Mbali na Nabi, kuna jamaa ambaye aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara. Amesema kwamba leo liwalo na liwe lazima ingie kwa Mkapa. Kwako binafsi kwamba kwanza unatazama vipi kitendo cha Mara_Paaaaaap Manara ameingia uwanjani? Kwenu kama washabiki wa Yanga mnaichukuliaje?
Furaha kubwa sana. Tunakuja kuenjoy naye, kama unavyojua msemaji wetu yule ni mtu wa shangwe, mtu wa happy, yani muda wote ni mtu wa mizuka mizuka. Kwa hiyo anakuja kutuongezea mizuka. Ni furaha kwetu kuja kwake, uwepo wake ni muhimu kwetu. Tunakuja kuenjoy naye pia, tutazidi shangwe na imani, na pia shangwe la wananchi litakuwa lina vibe kubwa zaidi kwa uwepo wake.
Za ndani kabisa zinasema kwamba MC wa leo ni Manara.
Hiyo sifahamu. Hiyo sifahamu.
Lakini utajisikiaje kama ndo ukisiona kwamba Manara ameshashika mic pale?
Nitafurahi kuambia watu twende kushoto, watu twende kulia. Ana nguvu ya kuwatengeneza watu kwenye umoja, kuwaunganisha watu pasipo shida yoyote. Kwa hiyo tuna enjoy akiwa MC leo, tutazidi kuenjoy, yani vibe itazidi kuwa kubwa ya.
Tumalize na hii. Prison leo anakwenda kufunga goli ngapi?
Wanakufa mbili bila nafikiri, mbili bila.
Nani aingia kimiani?
Mbili bila. Hapo ni Fiston Mayele.
Kwa mara nyingine tena wananchi mnaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Naam. Tupo hapo.
Kuna watu hapo nyumbani lakini hawajui kipi ambacho kinakwenda kutokea.
Hapo kinachoenda kutokea ni furaha, shangwe, kufurahia unbeaten yetu 49 tulizotoka kucheza mechi 49 bila kufungwa, bila kupoteza mchezo wote, na leo tuko kwa ajili ya kufurahia, ya kusherehekea. Ni siku ya wananchi, siku ya sherehe, siku ya furaha. Kama sisi wana Yanga leo ni siku yetu, tuna party hapa ya.
Watu wengi waamini au hawaelewi kipi ambacho kimewafanya mweke unbeaten, kwa sababu mmefungwa na timu ndogo Ihefu, alafu mnaweka sherehe. Nini maana kuweka sherehe hii?
Ukizungumzia timu ndogo kwanza utakuwa unakosea, na vile vile hakuna timu ambayo inashiriki ligi kuu ikawa ni timu ndogo. Sema tu labda haiko kwenye nafasi nzuri katika msimamo. Ihefu ni timu kubwa, ina ubora, ukiangalia wachezaji wao mmoja mmoja na wachezaji wazuri pia wenye kiwango kizuri. Wamepambana, wamepata matokeo, sio mbaya kwetu. Ilikuwa sio siku nzuri na ilikuwa sio siku ya upande wetu kufurahi. Lakini tuna enjoy kwa sababu tumeweka historia. Mechi 49 bila kupoteza mchezo wowote ni hali ngumu sana kitimu. Imepambana mpaka kucheza mechi 49, na ukiangalia katika mechi hizo duniani unakuta ni timu chache ambazo zimefanya hivyo au zinaweza kufanya hivyo. Moja ni Young Africans. Ukiangalia tena Afrika pia hakuna ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini wapo baadhi wote kufanya hivyo. Mojawapo ni Young Africans. Kwa hiyo tuko hapa kusherehekea siku yetu kwa sababu tumeweka historia Afrika pia na duniani kwa ujumla. Tumeweka historia kubwa sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kusherehekea hii unbeaten yetu ni kama historia ili kumbukumbu ikumbukwe na kwenye vitabu vitakuwa imeandikwa kuwa Young Africans alicheza mechi 49 bila ya kupoteza. Na leo tuna fly na wananchi wenzetu, tuna enjoy yeah.
Popote penye furaha hapakosi kuwa na karaha ndani yake. Wakati nyinyi mnafurahia unbeaten zenu 49 pasi na kufungwa, wapo watu wengi ambao wanasema kwamba za mchongo, wengine wanasema kwamba mtu anakatwa huko anaangukia kule, wengine wanasema kwamba ushindi wa Tigo Pesa. Wewe inakuumiza vipi hii kauli?
Unajua mimi kwa upande wangu haiwezi kuniumiza. Mimi kama mwanasoka naelewa jinsi michezo inavyoendelea. Unajua hata teknolojia unayoiona ya huko mbele, tuseme kwa wenzetu waliotangulia, nchi za watu walioendelea pia, si unanielewa eh? Ukiangalia wao paka wana vifaa maalum kwa ajili ya kuangalia offside ambazo ni VAR na kila kitu, ambao mifumo hiyo kwa Tanzania bado haijawa. Lakini pia maamuzi ya mwisho ni referee ambaye ndo anaamua mchezo, na bado referee pia kwenye huko ambao wenye VAR ambao watu wengi huwa wanapenda kuamini huko, kwa sababu katika michezo wao wameendelea zaidi kuliko sisi. Lakini bao ukiangalia pia katika mechi zao pia bado kuna changamoto zinatokea kama sisi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo tuseme referee ni binadamu, na pia vile vile mpira unachezeshwa na kuamua na referee. Kwa hiyo mtu ambaye anasema labda tumewekwa za mchongo, sijui tunatoa pesa kwa ajili ya kulipa timu pinzani ili tupate matokeo, lakini tungekuwa tunafanya hivyo wakae wakijua tusingekuwa tunapoteza mechi aina yote, kwa sababu kama pesa tunayo na tunalipa kila timu, kwa nini tunafungwa Young Africans na Ihefu? Kwa nini tumefungwa na Ihefu? Kwa nini tumepoteza na Ihefu? Basi wajue kuwa timu zinacheza kwa juhudi, zinapambana kutafuta pointi tatu, lakini siku inapokuwa haijakaa bahati upande wenu, matokeo unaweza ukakosa, na ndo matokeo ya mpira yalivyo. Unaweza ukapata leo ukashinda wewe, kesho ukafungwa wewe, au ukadraw kabisa, mkagawana pointi moja moja. Kwa hiyo ndo hivyo, mtu ambaye anaamini kuwa sisi ni watu wa kuongaonga pesa, aamini kwa upande wake, lakini watu ambao wanaelewa football lilivyo, wanaelewa mpira ulivyo, changamoto hizi zipo kwa kila sehemu. Kwa hiyo ina maana refa Yeye ndio mwenye maamuzi, na refa anavyoona kitu sahihi kuwa hiki swala limewekwa kati, ni faulo ni faulo, ni penalty ni penalty. Na maana umeona mechi ya Ihefu sisi tumenyimwa penalty zaidi ya mbili. Fiston Mayele amekatwa kabisa, amebanwa miguu, umeshuhudia lafu amechezewa lafu na Nyoso, lafu ambayo ni sio lafu ya kuelezeka, ilikuwa ni straight red card kabisa. Lakini pia haikuwekwa faulo wala haikuwekwa tukupata penalty, hakupewa adhabu yoyote, umeona. Lakini pia tuseme refa ni binadamu, huwa labda hakuona hilo, na sisi tumeendelea, tumejipanga kwa mechi hii ambayo tunaenda kucheza leo, tutapambana ili kutafuta pointi tatu, na ndio tupo hapa na kwa ajili ya kusherehekea unbeaten yetu 49.
Sawa, pasi na unbeaten leo kuna mechi umezungumzia hapo kati ya Yanga dhidi ya Prison. Unatazama vipi mechi ya leo?
Mechi ya leo ni mechi ya kawaida sana. Mechi ya leo ni mechi ya kwenda kufly kama unavyoona. Wananchi wamejitokeza mapema, tumejitokeza mapema wananchi. Ndani ya dakika ya masaa haya bado masaa karibia matano takriban ili kuelekea mechi yetu ya leo, lakini tumejitokeza kwa wingi, tumejaza uwanja tukisherehekea siku yetu. Mechi kama ya leo ni mechi ya kuenjoy, tuna enjoy soka, tunaenda kumpiga mtu nyingi na tunaenda kuangalia striker wetu akiongoza ligi kwa mabao mengi sana.
Mechi ya leo ni mechi ya kufurahi.
Yeah, leo mechi ya kuenjoy. Leo ni mechi ambayo inachezwa mpira mzuri. Uangalie boli la Kibrazili hapa likitembea. Pasi nyingi, mpira wa upendo kabisa, furaha ya amani na upendo, wananchi wote wako hapa kwa ushikamano kufurahia siku yao. Kwa hiyo leo ni siku ya kuenjoy soka. Tuna enjoy soka leo. Hakuna kitu ambacho kitatusumbua.
Sawa, kama utakuwa umefuatilia kwenye moja ya mitandao ya kijamii, kwenye mtandao wa TFF ameweza kupost taarifa kuhusiana na kufungiwa kwa kocha Nabi baada ya kuhamaki kwenye ile mechi ambayo ilicheza kati ya Yanga dhidi ya Ihefu. Kocha Nabi amefungiwa kutojihusisha na mpira kwa mechi tatu pamoja na faini 500,000 kama sikosei. Kwa maana kwamba leo Yanga inaingia kwenye uwanja Mkapa pasi na kuwepo kwa kocha Nabi. Yanga bila ya Nabi, furaha itapatikana leo?
Inapatikana kwa uhakika, kwa uhakika kabisa. Kama kocha na imani wachezaji wake ameshawapanga vizuri kabla ya kuingia uwanjani na atakuwa ameshazungumza nao vizuri. Bila ya Nabi pia inawezekana kidogo ikaleta kimtafaruku fulani, maana kocha pia naye hana nafasi yake akiwepo uwanjani, na ndio maana akaitwa kocha, na ndio maana akaitwa kocha na kiongozi wa timu hii. Profesa Nabi na imani leo atakuwa ameelekeza timu, vijana wake ameelekezwa kwa ujumla, benchi la ufundi itakuwa limekaa vizuri, ambaye kocha msaidizi atapewa majukumu na ataiongoza mechi vizuri, na imani tutapata matokeo bila ya shida, japokuwa Nabi hatakosa uwanjani, lakini furaha ataipata. Furaha ataipata.
Kama shabiki wa Yanga umeumizwa vipi ama umechukuliaje kitendo cha TFF kuweza kumfungia Nabi kwa mechi tatu kutokana na kile ambacho alikifanya kama ulitazama mchezo lakini?
Kwa mimi hapa siwezi kusema nimeumizwa kwa upande mmoja au mwingine. Nitasema nimeumia kwa sababu ya kumkosa Nabi katika mechi kubwa kama hii ambayo tunaenda kucheza leo, kwa sababu yeye ndio kocha wetu na ndio kiongozi wa benchi la ufundi. Lakini pia tukisema kimakosa na sheria na kanuni za football, kama wenyewe TFF wanaona kuwa Nabi amefanya makosa, na mtu akifanya makosa basi inabidi adhibiwe, na ndio maana umeona ameadhibiwa kwa mechi tatu bila kushiriki uwanjani. Haina shida, haitotusumbua na pia siwezi kuumia kwa sababu sheria iko hivyo, na kama ameona hao amefanya makosa basi sawa, sisi tuko kwa ajili hapa ya kupambania timu yetu na kutafuta pointi tatu muhimu. Tuna enjoy, yeah.